Habari wapenzi watazamaji, karibuni. Leo tunakwenda kupika mbaazi. Tunaanza kwa kuchukua mbaazi zako na kuweka kwenye sufuria, kisha utatia maji, alafu utabandika jikoni. Utaziacha zichemke mpaka ziive. Baada ya hapo utazichuja maji. Haya ni mahitaji yetu. Tunakwenda kuziunga. Tunaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria. Utayaacha yapate moto. Baada ya hapo utachukua vitunguu maji ambavyo umevikatakata utaviweka. Utavikaanga mpaka vianze kuiva. Usiviache vikauke. Then utaweka pilipili hoho ambayo umeikatakata vidogo vidogo. Utaipika kiasi, utakaanga kiasi. Ukishaikaanga kiasi, utakwenda kuweka nyanya ambayo umeisaga. Utakoroga na utaacha vichemke. Utaweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, kisha utaacha vichemke. Baada ya hapo utaweka curry powder, utachanganya. Ukiona vimechanganyika vizuri, utachukua mbaazi ulizozichemsha utaweka, utachanganya pamoja, utachanganya vizuri. Kama umependa video hii, please like, bonyeza kitufe cha kulike, pia subscribe kwenye channel yetu pendwa ili usipitwa na video zijazo. Kwa hiyo utachanganya vizuri mbaazi zako ukiwa umeandaa tui dubu na tui jepesi. Tui jepesi ni lile tui la pili. Kwa hiyo utachukua tui lako la pili utaweka, utachanganya kwa pamoja, utaenda kuchanganya mpaka uone vinakuwa rojo rojo. Utakoroga hivi ili upate lile rojo. Kwa hiyo utakoroga vizuri mpaka uone rojo rojo, umelipata rojo zuri. Kwa hiyo utaacha vichemke hadi maji yako yakauke. Utaendelea kukoroga kama hivi ili kutengeneza rojo tamu. Baada ya hapo, baada ya kukoroga vizuri, Na maji yako kukauka, utakwenda kuweka tui lako bubu, kisha utachanganya kwa pamoja. Utachanganya vizuri ili vichanganyike kwa pamoja. Vitachanganyika vizuri kama unavyoona. Utaacha vichemke mpaka maji yako yatakapokauka. Basi utakoroga kama hivi. Mbaazi zetu zina muonekano mzuri kama huu na zimeweka rojo zuri. Unaweza ukazitoa au unaweza ukaacha zikauke zaidi ili ziwe nzito nzito zaidi. Kwa hapo ninakaanga kwa ajili ya kupata rojo tamu. Mbaazi zetu hapa zimeiva, zipo tayari kwa kula. Unaweza kula kwa wali ama ugali, kwa chapati au chochote.